Kufurahi kunakupa afya nzuri. Kwamba na mambo gani, lakini usikie kufurahi. Kukaribishe tena katika siku ya leo. Kuanzia Jumapili, Ijumaa nilikutangazia kwamba leo tutakuwa na vipindi vya kumwomba Mungu zaidi. Kwa hiyo ndio umejiandaa na ndivyo ulivyofanya, nikupongeze sana, hongera. Nilikuwa na wachache siku ya Ijumaa, lakini nikasema wale waliopo wachache utapeleka taarifa kwa yeye ambaye atakuwa hayupo hapa, na hapo wale wote waliokuwepo ndivyo wamefanya hivyo. Wewe ukuwepo siku ya Ijumaa, ulipewa taarifa, na kwa kweli ulipewa taarifa na ulizipokea vizuri, maana ziko hapa madhabahuni. Na siku zote Bwana nasema na watu wa Mungu, nasema na maisha yetu. Nikasema siku ile ya kwamba huwa Mungu hawezi kuwepo kufanya muda wowote chochote na wowote. Kuna wakati Mungu anaweza kuwa asifanye. Tukaona jinsi ambavyo wakati ule ya Yesu yuko pale msalabani Golgotha, alikutana wakati mgumu wa giza masaa matatu, tangu saa 6 hadi saa 9. Kitu kilichompelekea mpaka aanze kuomba maombi ya kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hicho kipindi kipo. Na nikasema kwamba Mungu huwa yupo masaa yote, ila mwelewe tu kwamba kuna muda ambapo aweza kawa anafanya jambo lolote kwa wakati wowote kama unavyoweza kufikiri, ila kuna wakati Mungu anahitaji kutembea na sisi ili azungumze wakati upi na majira yapi. Kipindi wanatoka Misri, Biblia inatuambia waliongozwa na usiku na nguzo ya moto, na kuna muda nguzo ya moto usiku ilitulia, mchana waliongozwa na nguzo wingu, wakati fulani lilitulia. Ule muda wa kutulia ni muda ambao tunasema walitakiwa watulie na wao wakiwa wako tayari, wanasubiri, wanaangalia na wakilitazama hilo wingu linasema nini kwa muda gani na linaondokaje na ni masaa mangapi. Kwa hiyo walitakiwa wawe macho. Sasa wewe unatakiwa uwe macho madhabahuni. Madhabahuni unatakiwa uwe macho napo, kwa sababu ndipo ambapo kuna wingu lako. Liko wingu lako linaweza likasema chochote na lolote kwa ajili yako na muda wowote unaohitaji kuwa uko tayari. Maana ndio maana tunapaswa kuwepo kila muda na kila wakati wa majira yaliyopangwa kuwepo mbele za Mungu madhabahuni. Kwa hiyo Waisraeli walipaswa watulie wakati limetulia, walipaswa waondoke wakati limeondoka, na wakati wote walilisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna muda mzuri. Siku ya Ijumaa tulisema hivyo, tutakuwa na maombi na tutakuwa na maombi kama ilivyokwisha kutajwa hapo. Nina mahitaji hapa tutakayoyaombea. Tumepata mwongezeko wa mahitaji hapo kwa watu wa Mungu waliokuwa wanatoa mahitaji na kumshukuru Mungu. Lakini hapa siku ya Ijumaa nilikwambia tutakuwa na maombi ya kuhusiana na kuombea uchumi, na nikakwambia tutaombea ujenzi. Lakini kuna jambo lingine tunahitaji pia kuombea watu wenye mzigo na kazi ya Mungu. Kuna watu wanahitaji wawepo na mzigo. Kwa mujibu wa kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 36 moja, some hapo nikuelekeze. Tunapoanza kuelekezana leo, ni siku nzuri, tunahitaji tuzungumze na Mungu bila hofu, bila woga, bila huzuni, ila tunayo mahitaji tuliyoyabeba leo. Nikakwambia siku ile kwamba wewe uliye na mtoto mwandae mtoto aje amekula, au mletee chakula mje nacho, hamna shida. Leo tuna vipindi kidogo vya kutosha mpaka jioni. Kwa hiyo tunapomaliza kipindi hiki tutapumzika, tutakuwa tuko tunajiandaa na kipindi kingine. Hiyo ndio shughuli leo yetu tulionayo leo. Kwa hiyo naomba ifurahie. Kitabu cha Yeremia anazungumza kuhusu na watu wenye mzigo na kazi ya Mungu.
Taji kuomba watu wenye mzigo na kazi ya Mungu. Inawezekana mpaka sasa hivi ninaposema hivi, ndani yako kuna mzigo wa kazi ya Mungu, aidha umepanda kwenye sentigredi 100 au kuna kipindi unaona mzigo wa kazi ya Mungu umeshuka, hata unatamani kuahirisha kufanya kazi ya Mungu. Jana nilikuwa nafuatia mambo fulani kule Kahama, asubuhi nilienda na taarifa ya mama mchungaji tangu jana aliondoka kwenda kuwaona watoto pale Geita. Takuja nafikiri kesho, ndio maana hamuoni hapa, lakini waimbaji ile siku ya Jumaa ngapi aliwaaga. Sasa mimi asubuhi nikaondoka, kuna mambo nilikuwa nafuatia wanafunzi pale. Sasa nikakutana na mtu mmoja akanishangaza. Eneo hilo nilipita ni la kwenda sehemu moja inaitwa Mwime kule chini, Mwime kule chini kwenye machimbo. Nifika kule wakati nafanya kama na survey maeneo yale, nikakutana kanisa moja kubwa limejengwa zaidi ya hili, ni la broko. Na nikaliulizia wakaniambia lina mchungaji mmoja ana jina lake huko, nisihitaji kaenda kumfuatilia. Sasa nafika pale jana, wananiambia yule mchungaji kwa lile jengo kama unalipata umeliona kubwa sana. Jumapili, Jumatano ilikuwa Ijumaa, walisubiri jioni atakuja kwenye ibada, hawakumuona. Waumini wakawepo baadhi kanisani kwa ratiba, lakini waliposubiri hawamuoni. Sasa baadaye kumbe wakafikiri labda atakuwa ametembea bila taarifa yoyote, na waumini wengine hawakuwepo. Kisha baada ya pale wakawa wameomba Mungu, wakasema tuwezi kuondoka bila kuomba Mungu, wakawa wamerudi nyumbani. Sasa kuna muumini mmoja ambaye baadaye jioni hiyo akasikia kuna mzigo ndani yake, akasema inakuwaje leo mchungaji asiwepo kanisani madhabahuni na hatujapata taarifa yoyote, hatujapata taarifa yoyote kwamba hayupo, yuko wapi? Ilipofika saa 2 kasoro akatoka nyumbani kuja tena kanisani kwamba angalau aje aendelee kuomba Mungu. Akasikia mzigo, yani akasikia mzigo ndani yake. Sasa sikiliza kilichoendelea pale, nilichoambiwa na ndicho ambacho kimetokea. Alipofika anakuta jioni ile mchungaji yuko anasomba vitu, imekuja bajaji pale, anasomba spika, vyombo na kila kitu. Na walipomuuliza mchungaji, unavipeleka usiku wapi? Akasema kuanzia sasa mimi ninaahirisha kuwa mchungaji, kwa hiyo nafunga kanisa, naondoka. Yule mama alipokuwa naambiwa na mchungaji akasema kama anamtania hivi fulani, lakini kumbe ndivyo hivyo. Bajaji ikapeleka vyombo. Baada ya kupeleka vyombo tayari kanisa akaweka kufuri, akasema halipo tena na mimi nimeahirisha. Sasa nilipokuwa nauliza sana pale, wakaniambia kuna kipindi alisimama madhabahuni akamwambia, jamani kanisa, mimi naona hapa ninaona kujaribiwa, nitakuja kuacha hii kazi kabisa. Alikuwa alishawaambia mapema, kumbe akawa amezieleza, kumbe juzi hiyo ndio ikatimilika, ndio tayari kanisa kubwa sana limewekewa kufuli. Sasa wakafuata uongozi kupitia dini zao kwenye dini hiyo, lakini ikasema tutafanyaje? Ngoja tusubiri itakuwaje. Wengine wakawa wametawanyika, watu waumini wakaenda mahali pengine. Sasa na yeye ameachana na huduma ya uchungaji. Nini? Mzigo aidha ndani yake umeishi wa kazi ya Mungu. Mzigo kama mtu mzigo unaisha, yuko tayari kuahirisha kabisa kufanya kazi ya Mungu. Na mzigo wa kazi ya Mungu tunapotafsiri ni kama mfano wa wale wamama, ule utungu wa kuzaa. Mtu hawezi kwenda kuzaa kama hana utungu uliofikia kiwango cha kwenda kuzaa. Jana nikapigiwa na mama fulani pale Msasa, kuna binti yetu wakasema tunampeleka hospitalini kule Luzero. Nini mgonjwa au namna hiyo? Akasema hapana, naenda kujifungua. Ana utungu sana. Sasa nimeuliza tena usiku, akasema bado. Hata asubuhi nimeweza akasema bado. Akasema ni kama ulikuwa umeanza labda aliwahisha. Sasa inawezekana leo mchana tunajiandaa turudi tena nyumbani. Wakatuambia labda tusubiri hata kama wiki mbili. Akasema mliwahi sasa. Akasema mliwahi, labda ulikuwa haujakaa vizuri, umeisha. Maana kaniambia kwamba yaani sasa hivi anacheka, ametulia tu. Kwa hiyo tunaandaa turudi nyumbani. Utungu au uchungu umeisha.
Kwa mtu mzima amani Asia ndogo akazungumza kanisa moja akasema, angalia, kumbuka mahali ulipoanguka, kumbuka mahali upendo wako ulipoishia, ukatubu. Nikakwambia maana lile neno alikuwa anazungumza, mtu kama anaisha ule mzigo, yani ule upendo wa kwanza ukiisha, mtu yuko tayari kwa hili na lolote. Ndio maana wale wanaochumbiwa wakati wanapojiandaa kuoa na kuolewa, wasaa ule wa kipindi cha uchumba, ule upendo wao ule wa kwanza ni moto. Upendo ni moto sana, kiasi ambacho hakuna mtu anayeweza kumjaji chochote, hata kama haonekani mzuri, atamwona kwamba yuko vizuri, atamsifu, wewe mzuri, hata silali na kuota wewe, sinywi maji akaenda, chakula sili kikaingia tumboni, atamwambia kwa mbwembwe za kutosha. Wakati huo bado upendo ni 100% haujapungua, lakini nashangaa baadaye eti inapoendelea wanapoana, baada ya hapo upendo kishapoa, mpaka unasikia eti wameachana, wameenda mahakamani kuachana. Hivi inakuwa hawa watu mwanzoni wanaoana walikuwa hawajapendana, leo wamezaa watoto watano, unasikia wako mahakamani, wanasema unajua lazima tuachane tu, wa kwanza umekufa, kwa hiyo lazima ndoa ife. Nasikiliza 30 na ngapi? Soma mstari huo. Tunahitaji kuomba Mungu watu wenye mzigo. Mimi Mungu aliniambia hivi, watu wenye mzigo na kazi ya Mungu, watu ambao ndani yao kuna mzigo, wanaweza wakabeba kazi ya Mungu kwa njia yoyote, kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, wana mzigo. Mtu mzigo ukiisha, anaahirisha uchungaji, anaahirisha kuwa Mkristo, anaahirisha kuwa mwimbaji, anaahirisha kuwa mzee wa kanisa, anaahirisha kuwa mtu yeyote katika huduma, maana ndani yake anasikia mzigo umekwisha. Na hapo ndipo ambapo shetani anaona, anasema huyu mtu nikimuibia mzigo nitakuwa nimemmaliza, hata sikia nguvu ya kuendelea mbele. Soma mstari wa 23:36, anasemaje?
Nasoma kwa neema ya Mungu.
Ndiyo,
Yeremia 23:36.
anasemaje?
Na mzigo wa Bwana hamtautaja tena,
Na mzigo wa Bwana hamtautaja tena.
maana neno la kila mtu ndilo litakuwa mzigo wake.
Asante, fika hapo tu. Maana neno la kila mtu ndio litakalokuwa mzigo wake. Neno gani hilo? Neno la Mungu. Neno la Mungu. Sikiza nikwambie, tunahitaji tuombe Mungu watu. Shetani hata kama ungeweza kuona wivu kwa mtu ili asifanikiwe, na sisi tunasema lazima Huyu mtu ni wa Mungu, lazima afanikiwe. Na hivi unaweza kuona tuna vita vya namna hiyo kwamba leo tunapambana maisha magumu, unapambana na namna yote unavyopambana, lakini unajikuta unatembelea hapo hapo uko Gilgali. Yaani uko unajizungusha hapo, hausongi mbele. Si kwa sababu hauna bidii katika shughuli za kibiashara, si kwa sababu hauna bidii kwenye shughuli za kilimo, si kwa sababu una bidii kwenye shughuli za masomo, unafanya kwa bidii, lakini adui amekufunga. Amefunga usifanikiwe. Inawezekana ndani yako kuna mzigo ambapo kama ungefanikiwa ungejikuta unafanya kazi kubwa ya Mungu ambayo hata shetani angeanza kutapika damu, lakini anasema ngoja huyu nimfunge, maana haoni furaha kufanikiwa kwako. Sasa kama anaweza kumloga mtu ili kwamba asifanikiwe kukaa kwenye eneo la waliofanikiwa, walio matajiri, hivyo ndivyo tunaweza kuona kwamba shetani ana wivu. Sasa kwa jinsi hiyo leo tunapokuwepo mahali hapa ndipo tunasimama na Mungu wa mbingu na nchi kwa ujasiri kwenda kumsema waziwazi. Sikiliza anavyotoa malipizi kwa watu wa Mungu. Anatoa malipizi, anafanya malipizi. Lakini pamoja na kufanya malipizi, Yesu Kristo alikwisha kufanya malipizi zaidi ya yale malipizi anayofanya shetani. Kuna somo moja inaitwa atonement, yani ile somo la malipizi, jinsi Yesu alivyoamua kuingia kuvunja yale mambo aliyokuwa ameyapanga shetani ili kwamba atuangamize. Sasa kwa jinsi tunahitaji kusimama na kwa Mungu tukimwambia Bwana, wewe ni mwaminifu. Tutaomba Mungu kwa ajili ya mahitaji na mengine mengine. Mungu atafanya hivyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tusome kitabu, tusome mistari ya leo kwanza hapa mwanzoni, kipindi chetu cha mwanzoni. Njia tano katika kumtafuta Mungu kwa bidii. Njia tano katika kumtafuta Mungu kwa bidii. Ndio tuanzie hapo leo. Njia tano katika kumtafuta Mungu kwa bidii. Unaweza kaandika hivyo haraka haraka. Hiki itakuwa mistari itakuwa tutakayo ianzia leo, tutakuwa nayo kama kwa muda huu na maombi, na baada ya mapumziko tutaendelea ya na vipindi kadha wa kadha. Leo tuko hapa madhabahuni pa Bwana. Kuna wimbo mmoja zamani walikuwa wanaimba, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu.